Mtazamaji, tumeingia ndani ya Gumzo la Sato. Kama unavyojua ilivyo ada, kila siku ya Jumamosi lazima tuzungumze, tusemezane, tusutane. Na hii leo ndani ya Gumzo la Sato tunazungumzia hii mada ambayo tayari katika mitandao ya kijamii ishaanza kuibua hisia hata hapa studioni, yaani ndoa ya kale na ndoa ya sasa. Ehe, kuna wale ambao wanasema siku zote, Mswahili akasema kwamba mavi ya kale hayanuki, lakini siku hizi ni kama yananuka, kwa sababu watu wa sasa hawataki mambo ya kitambo. Lakini kuna wale ambao wa kisasa pia wameshikilia yale ya kale. Studioni mtazamaji, sipo peke yangu, niko naye Martha Karuga. Huyu ni mwanandoa na mtayarishaji wa matoleo. Amezungumza mengi katika mitandao ya kijamii ndani ya TikTok. Msichana kaolewa, msichana na mume wake, lakini anasema jamani, tushikilie ya kitambo. Ehe, pia Kungu yupo studioni, namzungumzia Bikazo mwenyewe. Lakini kabla ya hiyo, tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii, na hili swali ningependa tu nisikie wazo lako. Je, mwanaume anafaa kujihusisha na kazi za nyumbani kama vile upishi, usafi na mavazi? Je, mwanaume anafaa kujihusisha na kazi za nyumbani kama vile upishi, usafi na mavazi? Tuzungumza nami @NTVKenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni Gumzo la Saa.
Who play wife duties. Mwanaume ambaye anataka kusaidia kukupika, anataka kukusaidia kuosha watoto, anataka kusaidia kuosha vyombo. As in, women hate men who want to play wife duties. Mwanaume ni kuketi pale kwa sofa, you wait for the wife to clean, you wait for the wife to serve you, you wait for the wife to serve the kids. As in, there's some fulfillment that women feel when they are serving the husband as he's seated comfortably on the sofa. Inakuonyesha that the husband is the leader of the house. The husband is ni mwanaume. But if you start doing everything, you want to clean, you want to cook for me, you want to wash the children for me, women dislike that. Na wacha nikwambie, the moment mwanamke amejua like that the husband ni hao wako na kaumama fulani, wanataka kufanya kazi za umama, kazi za kuosha, kazi za kuclean, kazi za kupika, watakutumia vibaya. Watakutumia vibaya kabisa because women dislike men who play wife roles. Wacha bibi yako afanye kazi yake, wewe kaa kwa sofa, keti, fanya kile unafanya, watch TV, play with the kids, but don't come go and start helping your wife to cook, helping your wife to clean. Women don't love that.
Hey, mtazamaji, natumai ungemwona Bikazo jamani, uso ulikuwa tu ni macho kila kona. Bikazo, huyu Martha atuambia ukweli ama yadanganya? Kwa sababu mimi najua kila msichana kama mimi kichuna, jamani, nataka mume ambaye atanipikia, mume ambaye ataniosha, mume ambaye ataangazia watoto, mume ambaye atanideka. Haya, huyo sema kwamba mume akae kwenye sofa, wasemaje?
Ndio maana mada umeleta kwa sema ndoa za karne na ndoa za sasa. Kuna wale ambao wanapenda kupikiwa na wanaume wao na kuna wale wenye tulifundwa tupikie waume zetu.
Ehe, lakini huyu ni wa sasa. Naam.
Kwa hivyo sijasema ni mbaya, ni nzuri kwa wale wa karne, lakini kwa sisi ambao tumefundwa haifai mwanamume anipikie mimi. Pengine niwe nimegonjeka ama siko ama nimejifungua, ana haki. Lakini mimi mwanamke mzima na mwanamke aliungwa kwa mwanamke kupika ndo mwanamke, lakini kwa kukusaidia akisema, kwa sababu kuna wanaume wengine ni wapishi katika mahoteli, akisema leo nataka nikupikie chakula fulani, hapo hakuna makosa.
Ah, mi kazo, Bikazo leo na
Lakini kilele cha chote lazima mwanamke apakue.
Lakini iliandikwa wapi kwamba majukumu yamebainishwa kwamba mwanamke ni wa kupika, mwanaume si wa kupika? Viliandikwa wapi, Martha? Mbona unatuambia kwamba ati women dislike? Nani alikuambia? Utafiti wako uliutoa wapi? Kwa sababu mimi najua we like, we don't dislike.
I think wewe peke yake ndiye ambaye una like. Ukipata huko nje mwanamke ambaye amekubali yeye ni mwanamke kwa boma. Hakuna mwanamke ambaye amekubali yeye ndiyo mwanamke hapo ambaye atapenda bwanake akienda huko jikoni ndio huyo anapika, anataka kukupakulia aje. Mwanaume ambaye anataka kupika, anataka kupakua, huyo ni mwanaume, sio mwanaume kamili.
Kwa hivyo mwanaume kamili kwako ni nani?
Mwanaume kamili ni yule ambaye anangoja kufanyiwa hayo majukumu.
Na yeye anafanya majukumu gani?
Yeye ana provide.
Kuprovide nini, Martha?
Kuprovide ni ku make sure nyumba imelipwa, watoto wamesoma. Hiyo ndio kuprovide.
Lakini Martha, tuko na wanawake wangapi huku nje ambao wanalipa nyumba, wanasomesha watoto na bado wako na wanaume wao, kumaanisha sasa wale si wanawake, wamegeuka kuwa wanaume.
Sasa hao ni kutaka kwao.
Hakuna mtu ambaye amewapea hiyo kama jukumu lao, na pia wao hawafai kufanya hilo. Hiyo ni kazi ya mwanaume. So hizo sasa, hao ni wale ambao wanataka kukua wanaume kwa nyumba. Au sasa ni wanaume kwa nyumba. Hao wanaume sasa ni wale ambao hawasikizi hata mabwana zao.
Hapa sasa naona mjadala umezidi kuwaka moto, lakini tuzime kidogo kabla tujawasha huu moto tena. Martha, kwanza wewe ni nani? Yaani utujuze tu kwa sababu tumeingia tayari katika mdahalo kwanza kusema wanaume wanataka nini. Banandong, karibu sana katika kipindi. Wataka kuchangia? Naam. Aha, Martha, wewe ni nani? Umetokea wapi? Uliolewa lini? Hebu tujuze. Ndio sasa tuingie katika hii mada kabisa.
Kama ulivyosema, mimi naitwa Martha Wangui Karuga. Nilizaliwa Nyeri, huko Narumoru, kijiji kinaitwa Kaguongo.
Na vile wanawake wa Nyeri ni hatari sana.
Kaguongo Village. Sisi ni hatari kwa sababu tunajua kuwa mwanamke ni nini. Haya, kusoma nikasomea bado huko, nikaenda shule ilikuwa inaitwa Gloryland Junior Academy. Nikatoka hapo nikaenda high school, nilisomea high school mbili. Nikasomea moja Kirinyaga na moja huko huko Nyeri. Alafu nikatoka hapo nikaenda Maseno University. Nikamaliza shule, nikakuja nikaolewa. Saizi nimeolewa for 4 years.
Uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
Niliolewa nikiwa na miaka 25. 25.
Kumaanisha sasa uko 29.
Yes.
Ehe. Na wewe ulipoolewa ulikuwa unataka mwanaume wa aina gani? Ulikuwa unajua unajiingiza katika kipi cha ambao kinaitwa ndoa? Ndoa yako ulikuwa umeipatia picha gani?
Nikiolewa nilikuwa najua nataka mwanaume ambaye ni mwanaume tu. Nataka mwanaume wa kuprovide, nataka mwanaume mkali, mwanaume sauti, nataka mwanaume ambaye Yes.
Ananguruma kama simba.
Hiyo kuguruma sasa ndio wanaume. So hicho ndo nilikuwa natafuta.
Sasa nani alikwambia kwamba mwanaume kunguruma ndio mwanaume? Ni kwamba labda ulimuona babako, babu yako, mazingira pale kwenu nyumbani ya kitambo?
Babangu of course alikuwa mwanaume mwanaume, alikuwa mwanaume wa kuguruma, wa kusema nataka hili nataka lile, lakini hata la wazazi kando, kuna vile ambavyo mimi ningependa ndoa yangu ikue. Kuna vile ambavyo mimi ningetamani ndoa yangu ikue. Mimi ningetamani huyo mwanaume ambaye ni mwanaume, ni mwanaume wa kuguruma, ni mwanaume wa kusema nimesema hili. Hili halitafanywa kama mimi sijali approve.
Kwa hivyo babako wewe hajaingia jikoni? Hujai muona akiingia jikoni akimsaidia mama kupika?
Babangu nimemuona. Babangu nimemuona akifanya hayo mambo, lakini kando na wazazi wangu pia kuna mimi na kuna lile ambalo mimi niliona wengine wakifanya. Niliona wanaume ambao hawangeingia jikoni, maziwa itamwagika wakiwa hapo.
Na uko sawa na hilo?
Niko sawa na hilo.
Kwa sababu unataka mwanaume angurume.
Ndio.
Hey, mtazamaji, leo tunafungua laini za simu kwa sababu Martha kuna yale ambayo anayasema, na pia kwa ground amesema niko peke yangu mimi kichuna ambaye nataka mwanaume ambaye atanifanyia hili na lile na lile. Lakini kabla tujaenda kwa Bikadzo, inamaanisha kwamba Martha, wewe mwanaume alipokuwa akikutongoza, cha kwanza kabisa, yani huyu ni mwanaume, huyu ni Salim sasa, kama huyu ambaye katika mpiga picha wetu amekuja sasa na kutongoza na kurusha mistari, wewe ulikuwa unaangalia kipi?
Kwanza nilikuwa naangalia, unajua mwanaume huwezi angalia mwanaume hivi ujue huyu ndio mwanaume. Mimi nilikuwa naangalia vitu kama nimetembea kwa huyu mwanaume, hiyo nyumba iko aje? Unaenda kwa mwanaume unapata amejipanga, kiatu iko mahali inafaa kukua, nguo ziko mahali zinafaa.
Hiyo unakataa?
Kwa sababu huyo ni mwanaume ambaye mwanaume mwanamke, na hilo mimi sitaki.
Wewe wataka mwanaume ambaye ananuka jasho?
Mwanaume aoge tu, ni sawa aoge tu, lakini asikue, what do I say, over clean, ati yeye ni msafi sana. Yani mwanaume mgani atatoa nguo badala ya kuirusha tu mahali anywhere, ati anataka iweke
Anaweka kwa laundry basket. Utaki hivyo?
Hapana.
Kwa hivyo Bwana Karuga ndio bwanako?
Hapana, huo ni babangu.
Babako, mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Njuguna.
Sasa Njuguna ni mwanaume wa jasho, mwanaume ambaye akija hajielewi elewi, mwanaume ambaye ananguruma, yani Njuguna ako hivyo.
Jacob. Na napenda hivyo.
Wewe tunafanya tupige hapa bure.
Na Huyo ndio mwanaume sasa.
Bikadzo wasemaje jamani?
Unajua mimi chenye namuelewa nacho ni kwamba yuko tayari katika ndoa yake kuifanya vile yeye anataka.
Lakini si ni ndoa ya utumwa?
Lakini kivyake yeye si ya utumwa. Anataka yani, unajua katika neno tukiozeshwa wanaume wetu Biblia inasema umepewa kitu chema, si ndio? Sasa yeye anataka ule udongo wenye yeye mwenyewe atauumba uje ule mwanamume anataka. So akimpata yeye awe ananuka jasho, awe haogi, Unaona, hafui hata za ndani yeye, hata akinyelea mpa yeye afue yeye, mamangu marehemu aende asirudi urongo. Lakini kwa karne ya zamani tungesema ni sawa.
Ehe.
Unaona, manake sasa tunasema ni ile tu niliozwa, sina mbele wala nyuma.
Naam.
Lakini kwa sisi ambao tulisoma, kwa sisi ambao tulifundwa, hatuishi katika ndoa za utumwa. Tunaishi katika ndoa za kuheshimiana, ndoa za kupendana, ndoa za kukubaliana. Usiwe kana kwamba umekuja unifanye TV na remote, fanya usifanye, kaa usikae, hayo si maisha. Sasa vile ninavyomwelewa mimi ni ile anainyoosha mwenyewe ndoa. Kwa makubaliano yangu mimi na mume wangu, kila ndoa ina sheria na kanuni za ndoa yake. Siwezi kuingia kwa ndoa ya huyu niishi vile anaishi kwa ndoa yangu. Huenda kukawa na mafarakano, kweli urongo. Kwa sababu hata ndoa ya babangu sio ndoa yangu mimi na ndoa ya babu yangu sio ndoa ya babangu.
Kabisa. Lakini ni kipi ambacho labda kinaweza kuwa kimemchangia huyu Martha kuja na kauli kama hizi? Kwa sababu Bikazo, karne ya sasa, nani ambaye hataki mwanaume ambaye amejipanga?
Hakuna ambaye hataki mwanamume ambaye amejipanga, lakini sana sana tukiona mwanamume ambaye amejipanga ni yupi? Yule ambaye ako na pochi, mimi nifanyie kazi.
Kumaanisha Martha, wewe wataka pochi.
Unaona?
Lazima mwanaume akuwe na pochi, akuwe amejaza pesa.
Pesa awe nayo, lakini pia asiwe tajiri sana. Asikuwe mwanaume mwenye pesa mingi. Wacha nikwambie, hakuna wanawake ambao wanaishi vibaya kama hao wanawake, kama wanawake ambao wameolewa na wanaume wenye pesa.
Hapa leo
Martha, wataka maisha gani? Kwa sababu
Hapana.
mwelewe, kwa sababu ni kiwango, sijui kama unamuelewa. Ako katika ndoa za viwango vyote anazitaja.
Naam.
Wale wenye wametajirika wamebadilika mpaka akili. Ukaona mke kweli anacheka akiwa nje, ndani hacheki.
Lakini ndani yualia.
Yule mwenye mume naye hana kazi na mke ana pesa zake, na ni shida. Sasa ikiwa mimi ninaomba, naomba nini? Mungu anipe pesa, mume wangu ampe pesa, lakini zaidi anipe mimi. Unaona?
Hilo ndio ombi lako.
Ehe. Hata yeye akinipa, lakini pia nina zangu. Ale nikiwa nimempikia, manake mwanamke kupika, mwanamke usafi, mwanamke maandalizi, mwanamke hivyo. Lakini asiwe mume wa kuwa nitalia. Kama vile watu wanasema afadhali nililie kwenye nini sijui, ama nikacheke wapi. Mimi sitaki hayo. Nataka ndoa iliyoheshimiwa na kupendezwa na Mungu. Mume ambaye tukikaa saa hii hata kama ni 100,000 tutaipangia na tuione. Si ile nimepata 100,000 lakini shika hii 10,000. Ukimuuliza kesho kutwa
Lakini ngoja Martha, wewe wataka 100,000 muipange pamoja ama mwataka hiyo 100,000 awe nayo yeye?
Wacha nikwambie kitu moja. Unajua sababu ya hizi ndoa ya saa hizi, hiyo ambayo mnasema ni utumwa, hiyo ndio ndoa sasa. Ukiangalia ndoa za kale, watu walikuwa wanakaa katika ndoa sana. Lakini ukiangalia ndoa za siku hizi, watu hawakai kwa sababu ya sababu kama hizi ambazo wanasema. Mwacha niseme nirudi hapa kwa mwanaume mwenye pesa. Kitu ya kwanza, mkichumbia, kuchumbiana inaitwa nini?
Kuchumbiana,
Mkidate, tafuta mwanaume ambaye hana pesa.
utajuaje? Wewe hata nao usitatize.
Tafuta mwanaume, utajua ukienda kwake utaona.
Kwa hivyo wewe ukideta
Wengine hata wanaume wanakupeleka kwa rafiki yake, utajuaje kama ana pesa?
Ngoja, ngoja, tafuta mwanaume, utajua.
ngoja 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 malizie hoja.
Utajua. Ukishajua
Utajuaje mwanaume hana pesa?
haezi kupeleka kwa wenyewe milele. Utaangalia huyu anavaa kiatu gani, anavaa nguo gani, utajua, huwezi kosa kujua. Ukishajua, wachana na mwanaume ambaye ako na pesa. Enda hapa kwa shida, muinuane juu na huyu mwanaume.
Kwa hivyo tuseme
Huyu mwanaume akipata pesa yake, sasa huyo hautawahi kuwa na shida kwa hiyo ndoa.
Haya. Haya, shikilia hapo kwa sababu najua kuna watazamaji Martha ambao watasema mimi nilianza na mwanaume kutoka chini, lakini akapata hela akaniacha mimi akaanza kunidharau. Kuna hao wa aina hiyo wako tena sana, lakini mtazamaji, pia mimi nataka tuzungumze na wanaume, na kwa sababu Martha amesema kwamba yeye Njuguna wake yuko hivi na vile na vile, Njuguna njoo studioni.
wako na hata wanawake pia wako.
Mimi nishakusema katika runinga ya NTV na kuita kabisa, njoo studioni ukuje ukae hapa na mimi unieleze wewe ni mwanaume wa aina gani. Vile vile pia mtazamaji, leo tunafungua laini za simu, piga simu. Nasikia mteja wa kwanza ni Oscar Musonye, tutakuwa tunazungumza naye baada ya mapumziko mafupi. Usiende mbali.
And we need two Royco cubes because iron gives you strength to sukuma yourself to be the best you can be.
Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ooh, I met a girl this morning. She was love at first sight. Ooh, I met a girl this
Auona nde Shix Kapienga hapa hivi, mtu wangu, na unajua vile sufanya kila saa pale hivyo ndani ya NTV Jam Down na kuangana the illest and the toughest DJ kwa 254, Roughest DJ Mo. Pia tunakuwa na DJ Kamuzi na MC Ja Watchman.
Plan, but Chronixx can't do it alone.
So make sure umetune in kuanzia 10 in the PM mpaka 12 in the AM, mtu wangu, tusababisha pale hivyo na miondoko, shera na pia one lege, au sio? #JamDownKE.
And he's counting as his peers all die, sleeping with a rifle across his chest. And so we never
Win a three-bedroom house in Nanyuki sitting on a quarter acre or a 30K weekly shopping voucher or a monthly plot for every 100K you spend buying or paying for your plot, you earn one entry to the draw. The more you invest, the more entries you get. Pamba Nyumba na AMG.
I felt I had a lot of material behind me that I have witnessed since I entered public life. Let me first tell you the important chapter here is the cancer chapter, because I felt my whole life that was the most traumatic experience, and also an experience that also brought me closer, I think, to God. People fought so hard, even lost their lives for multi-party. And now, to try to go back on that, I think it's getting Kenya back to bad days, going back backward instead of going forward.
Women and Power, every Saturday at 9 p.m. on NTV.
On Earthwise this week, an invasive species has taken root, and that is the Mathenge weed, otherwise known as Prosopis juliflora. This is what it looks like.
Thanks to Mathenge, erosion imepungua. Lake ilikuwaga ni brown, maji ile ya matope, tunaikunywa direct saa hizi.
Na mkishatoa mathenge hapa mtafanya nini na shamba?
Tukimaliza kung'oa hii kitu mpaka tufanye uprooting, tunajaribu kuspread hiyo biochar, then after biochar tuna plow. Hapo sasa ndio tunakuja kupanda nyasi.
We go to Baringo County and meet a community making the best out of an invasive species, the Mathenge tree.
I'm very excited to introduce Ushindi Gardens Nakuru. This property is developed by Optiven and we are doing compacted murram roads. We plant the trees, fence the property. So please call this number 0790 300 300. Optiven, we have you covered.
All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2023. Visit www.ufaa.go.ke and get started.
This is the reason why your husbands are cheating on you. Number one, serving them ordered meals. Hutaki kupika. You don't want to cook. It's on Saturday, umechoka, sijui unataka kupumzika, unajifanya you want to order. Unataka kwenda pale Uber Eats, you order food for your husband. Me, my husband can never ever eat food that is ordered. I would rather order food for the children, but not for my husband. It doesn't matter kama tumetoka ushago, it doesn't matter nimetravel kutoka wapi, it doesn't matter how tired I am. I have to go to the kitchen and fix something for that man. Hata tukienda holiday, whatever, I have to look for an Airbnb where I know I can cook for that man. My husband cannot eat ordered food. So that's why my husband can never cheat on me. You continue ordering food for your husband, atakucheza. And if you order food for your husband, just be sure he has another woman somewhere who cooks for him. Because the way to a man's heart is through his stomach.
So endeleeni kuorder and then your husbands waendelee kuwacheza.
Hata nimeshindwa niseme nini jamani. Mimi mwelekezi njoo kae hapo endeleze kipindi. Yaani Martha anasema she cannot order food for her husband. Martha, hata kama umetoka wapi, umechoka, umechoka, umechoka kama punda, utaingia jikoni?
Kwani kupika dakika ngapi? Kupika dakika ngapi?
Nani alikwambia kwamba wanaume wanataka 100% wanawake ambao wanapika?
Najua.
Na why do men have side chicks?
Because you're not
Vichwa ngumu na bado wanasalia papo hapo.
Hapana, usione side chick huku nje akijifanya kichwa ngumu unadhani ni kichwa ngumu. Akifika pale nyumbani, yeye ndio kupika, yeye ndio kufua. Kwanza mwanaume, hata kama uko na house help kwa hiyo nyumba, huwezi pikia bwana yako. Bwana yako wewe ndio upike. Hata kama uko night shift, wacha kama umepika, akikuja apate umepika.
Na haya majukumu yote unafanya, huyu mume anafanya nini? Yake tu ni kuprovide peke yake?
Ndio. Yeah.
Hebu tumsikize Bwana Musonye jamani, kabla tujaanza kasirika hapa studioni. Oscar Musonye anatupigia simu kutoka Machakos. Oscar, unasemaje? Wewe ni mwanaume yupi? Unataka mke wako afike nyumbani masaa za saa 8 ya usiku akupikie ama atapata ushapika?
Nashukuru sana. Ninashukuru.
Naam.
Ninashukuru sana na yangu ni machache tu. Kwanza kabisa, nadhani nimemsikiza anaitwa Sara.
Naam.
Ni wakati Sara inafaa aamke arejee katika dunia ya kawaida.
Anaitwa Martha.
Naam, Martha nimemsikiza na ana ndoto nzuri, lakini ni wakati wa kuamka ili aweze kuigundua hiyo ndoto yake.
Umesema ni ndoto.
Unapomtafuta mke, kuna tofauti ya mke na mjakazi. Na mke sio mjakazi. Na la pili, ningependa kumwambia Martha kwamba kila ndoa ina tatizo lake na matarajio yake. Na vile ninavyotatua matarajio yangu na matatizo yangu haimaanishi pia wewe ukiyatatua hivyo utayaweza. Kuna kile kwa Kizungu inaitwa love language. I think kwa Kiswahili ni lugha ya mapenzi.
Kabisa.
Kama mimi kama Oscar Musonye, mke wangu, ile lugha ya mapenzi ninayompa ni kupitia huduma. Nikija nyumbani naweza mpikia, ninaosha nyumba, ninamwosha mtoto, ni mengi ninafanya. Na haimaanishi kwamba amenikalia ama ninajihisi udhaifu.
Yaani bado unanguruma?
Si hata kunguruma, sifai kunguruma maana najijua. Ya, sihitaji ile inaitwa kuwa certified ili nijihisi kama mwanaume. Kwa hiyo kwangu kila mpenzi ana matarajio yake.
Kwa hivyo Oscar, wewe ungetaka mke wako akufanyie nini? What is your love language? Umesema kwamba yako kwake ni huduma, kutoa huduma, na wewe unataka akufanyie nini?
Mimi mpenzi wangu heshima tu, na anajua. Yeah, akinipa ile heshima na anajua hiyo ndio linanipendeza.
Naam.
Mimi ni yule mwanaume hata nikija, hata kama nimechoka, sina kwanza mimi mpishi. Kwa hiyo ukiniambia nipike au nidhulumu, hiyo ndio kazi ninafanya hata mchana. Kwa hiyo unaona kama mtu mwingine sio mpishi anaweza ichukulia kwa njia mbaya.
Martha, uko na swali kwa Oscar?
Unajua, sina.
Muulize swali, anakusikia.
Oscar.
Naam, Martha.
Unajua sasa haya mambo ambayo unasema huo ni uzungu. Ati love language sijui nini, huo ni uzungu.
Ndio.
Kwa sababu Niulize.
Martha. Naam.
Mbona pale awali hakukuwa love language, hakukuwa acts of service, Hakukuwa.
Nani alisema hakukuwa love language? Wacha tusikie Oscar atasemaje. Oscar, babu yako yeye alikwambia alikuwa na love language.
Wacha nimweleze Martha kwanza. La kwanza, mambo yamebadilika. Na nimpe mfano kamili. Frida, wewe uko pale kwenye studio, inafaa utangaze inaitwaje, news ya saa 1. Sasa kama mume wako anakutegea pale nyumbani umpikie chakula saa 1, jamani, hata kama unampenda, utaweza kweli?
Atakonda. Siwezi.
Namjua kuna wale pia wanadada watangazaji ambao wanatangaza saa 3.
Kabisa.
Ndio atoke hapo afike nyumbani apike, hata kama ni ishara ya mapenzi. Kwa hivyo ndio ninasema hakuna ratiba ya ndoa eti ukifuata hivi hivi ndio itakuwa successful. Kila ndoa ina matarajio tofauti na nina disagree na Martha kabisa kwa sababu mambo yamebadilika.
Haya, asante sana Oscar. Msalimie sana mamake Beula, mwambie angalau ameashikilia alichokipata.
Ehe.
Amesalimika sana kule alipo.
Haya, asante sana. Sasa nyanya, huyo ni mwanaume wa kwanza ambao amekataa. Amesema jamani, Martha anapotosha. Na wewe nyanya, mimi naona leo unaegemea sana na Martha.
Mimi hata sijaegemea.
Tuambie ukweli, kwa sababu huwezi kuja saa 8 za usiku mume wako alifika nyumbani kitambo, ametulia tu, yasubiri Frida Mwaka aje apike. Ilionekana wapi? Huo ni utumwa.
Mimi sijasema nategemea, ni kuegemea.
Mkuegemea.
Nataka watu waelewe hivi ndivyo alivyo yeye. Unasikia? We ukoje na mimi nikoje. Nimekwambia kuanzia mwanzo sana. Siwezi ingia katika ndoa yako niendeshe ndoa yangu. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu mimi nilitongozwa kivyangu, nikakubaliana na mume wangu kivyangu, na tukaingia katika ndoa tukijua matarajio yetu ni haya na yale, na mengine hujitia katikati kwa sababu haujui mipango ya Mungu. Sasa mimi mume wangu kwa mfano, kwa sababu siwezi sema mimi niko 100% kila wakati. Kuna mara nitagonjeka, mara nitasafiri, mara nitajifungua. Hizo ni baraka. Ambapo pia yeye atafanya nini? Atanyosha mkono. Kama sina mkijakazi pale ndani, yeye atanyosha mkono. Na saa nyingine hata kule chumbani tuliko, si kila kitu nitakifanya mimi, pia yeye atanisaidia kama mimi mume wangu. Hiyo ndo ninajua. Kwa hivyo mjakazi wa nyumba si ati kwamba ana sumu za mikononi, mpaka tuelewane hapo. Kwa sababu inaweza fika mahali mjakazi akapika, maanake ni mwanadamu. Na nilivyomuingiza kwangu nilimfunza.
Martha amekataa lakini.
Kesho ataondoka, ataenda akaolewe pia yeye. Kupitia kwangu, kwa mikono yangu nikipika na yeye anaona. Na amepikia, kwa sababu hata kama nimekwambia, hata kama hatapikia mume wangu, si atapikia watoto wangu.
Hapana. Bwana asiende jikoni.
Na unasema kwamba bwana asiende jikoni. Mimi niko na swali.
Ndio.
Wewe kuna siku ambayo umeingia katika
Na anasema babake alimuona akipika.
Ehe. Umeingia katika simu yako labda ukatoa hela pia wewe ukalipa majukumu ya pale nyumbani?
Hapana.
Hata rent, yani wewe pesa zako ni zako Martha.
Kuna majukumu ya mwanaume na kuna majukumu ya mwanamke.
Nani alisema?
Hivyo ndio ilivyo.
Nani akaandika kitabu kipi?
Hakuna kitabu, lakini kuna vile utamaduni umekuwa.
Ehe. Haya, tupatie haya majukumu ya mwanaume.
Haya majukumu ya mwanaume, la kwanza ni kulipa nyumba, kufanya shughuli zote za pesa. Ahakikishe hiyo nyumba kuna chakula, ahakikishe watoto wamesoma, ahakikishe kila mtu ana nguo.
Kwa hivyo pesa ni ya mwanaume.
Ndio. Na pesa na kufanya kazi, na ndio maana unaona mwanaume ndiye anafaa kufanya.
Sasa na mimi nakuuliza swali.
Mwanamke hata akiamua kufanya kazi anaweza fanya, ndio, lakini sio lazima afanye tu kazi ili ikuwe tu anafanya kazi.
Wewe Martha unafanya kazi wewe? Unapata mshahara?
Mimi niko tu nyumbani na ngoja
Sasa ngoja nikuulize swali.
Kuletewa.
Na mimi nafanya, mimi kazi ambayo nafanya, unajua niliambia watu nikawaambia hawa wanawake mostly hawa wa biashara. Kwanza mwanamke ambaye ako kwa biashara wachana na yeye.
Martha, unapotosha watu.
Martha, wewe wataka nyumba zivunjike leo.
Kwa sababu wanawake wa biashara.
Ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize.
Sasa mimi nifunge duka langu la House of Kichungi.
Hapana, sasa kama mimi kazi yangu, mimi nafanyia online.
Ehe.
Sasa biashara
Ndio
Lakini ile ni
bado.
ili nikuwe kwa nyumba.
biashara, Martha.
Na hiyo online, we Martha, sasa watutatiza.
Hiyo online niko pale nauza nguo.
Ehe, ngoja kidogo nyanya, ehe. Ngoja kidogo.
Hii nguo kwa mfano, manake tushazinunua sana nguo nyingi.
Ehe. Nimenunua.
Ehe.
Eh.
Huyu mtu anakuambia location. Hii nguo itajipeleka.
Itafanya delivery. Hata bwanako akitoka asubuhi, pia yeye aende afanye delivery. Wanaume ndio ambao
Na akienda akipeleka hata mtongoza ule mwanamke.
Hapana. Wacha nikwambie.
Manake umesema kununua chakula, kuleta kwa nyumba.
Exactly.
Hiyo kupeleka hiyo nguo siwezi mtongoza na hiyo dakika 2.
Ngoja kwanza ajieleze tuelewe biashara gani ambayo anasema ndio biashara ambayo ni safe kidogo pale nyumbani.
Sasa yes. Mwanamke kama ni biashara, either afanye biashara online ama akuwe ameandikwa mahali ambapo kuna watu wengine, yani anaenda kwa ofisi, ofisi kuna watu wengine, wewe uko hapa.
Hakuna wanaume.
Hapana, unajua huko ni mahali ambapo anaonekana na kila mtu, lakini ile biashara yake wale ambao ni makastoma wake pia wao wako na mipango zao.
Sasa mbaya ni gani?
So sasa unaona mwanamke kama ni biashara afanya online ama enda tafuta kazi.
Lakini Martha, mimi najua uko na wateja wengi sana ambao wananunua na biashara yako hiyo ambayo unasema ni ya mtandao. Pia vile vile najua kwamba uko na namba zao za simu. Saa nyingine si lazima ukutane na mtu, hata pia anaweza kutongoza katika namba zako za simu. Kwa hivyo sioni usalama pale na sioni usalama kabisa.
Wewe kama bwana kuwa mjanja. Saa zingine saidia huyu bibi yako kufanya kazi, simu ikipigwa chukua.
Na wewe utamsaidia kufanya kazi zake.
Wewe ni mwanamke. Mwanaume achana na yeye. Unajua mwanaume ako, yani ako strong emotionally. So yeye kwenda huko nje mambo za nini ni ngumu yeye kupatana na watu wengine unless yeye mwenyewe ajitakie.
Sasa
Lakini wanawake wako very weak.
Mwanamke akianza kuambiwa ambiwa maneno matamu, ameanza kununuliwa, Atakubali tu.
Utakubali tayari. Basi ngoja nikuulize, kwa sababu kuna wanawake ambao wanafanya kazi na Mwenyezi Mungu amewajalia wamesoma, kama vile sasa tunafanya kazi, tuko kazini hivi. Sasa huyu mme wangu pengine alikuwa na kazi, halafu sasa akafutwa kazi, unaona? Huyu mume sasa atakuwa mume ama atakuwa gumegume kwangu? Kwa sababu ni mume na umesema mwanamume ni pesa. Inafika mahali manake Mwenyezi Mungu siku zote kuna mvua, kuna jua, si ndio?
Pesa zinaisha.
Kuna jua, kuna kivuli.
Kama saa hii tusubiri El Nino.
Sasa Saa hii mfano tu Mwenyezi Mungu aepushe, mume wangu sasa amefutwa kazi, mimi ndo kile kibarua changu chenye nachukua hapa ndizi nikizipeleka kwa duka fulani napata pesa, hiyo ndo nimesimama nayo. Je, na mimi niviache kwa kuwa huyu amefutwa kazi?
Alafu pia wateja wa ndizi wameisha, sasa umesalia wazila wewe mwenyewe.
Sasa na mimi nami wateja wateja sasa Nazila mwenyewe na yeye ndo tungoje kama vile Nuhu, tungoje mvua ama lazima tujibidishe. Huyu mme wangu nasema nenda upeleke zile ndizi, anampelekea hizi ndizi, anampelekea Frida Mwaka. Frida Mwaka ni mwanamke kama vile ulivyosema, tuko wiki. Huyu Frida Mwaka akianza kurushiwa maneno na wanaume kawaida amejaa maneno mazuri. Hata mmeo sasa anaweza ingia aanze kunitongoza mimi, ndio? Sasa mimi nitakuwa na roho gani ya kuwa mme wangu atatongoza, lakini mimi kwenda mahali siwezi tongozwa? Unaona, lazima tuyapime yawe 50-50.
Martha, mbona unajifungia? Vile kazi anasema, mbona unajiweka
Kama yeye ananiheshimu, mbona mimi nisimheshimu mme wangu?
Hakuna kujifungia na sio hata sio mambo na heshima. Waweza kuwa na heshima. Sasa unaona kama vile ambavyo umesema ati bwanako amepoteza kazi, so wewe bado unaendeleza hii kazi yako ya mandizi. So kama si ulikuwa na, nilisema either ukuwe na kazi online, kazi ambayo hauhitaji kuenda nje sana, ama utafute employment.
Na kama Ni kama haina mashiko, mme wako amepoteza hela, hana tena pesa, kama Kwa hivyo ajikaze.
Mme pia ni kujikaza.
Na nikamfungulia kibanda.
Ajikaze. Ametoka, mfungulie hata kibanda, wacha afanye.
Atakaye kata sukuma sana sana si ni wanawake.
Haya, shikeni tu hapo kwanza, kwa sababu naona kunyweni maji kwanza.
Alafu
Sinywi.
Namuona Irene mwenyewe anasema jamani, tell Martha she's very unrealistic. Mwambie amke, anaota, asije akafanya mambo mengine kitandani akaamka apata kitanda kina maji. Kwa sababu ya ndoa, akajikojolea.
Akakojolea.
Hapana, huyo ni nani?
Atakojolea kitanda.
Anaitwa Irene.
Irene.
Haya, Ngoja tuseme huu mwingine.
Unasikia wanawake.
Anderson anasema wewe mwanaume kamili anafaa ajitume hadi jikoni ajipikie. Sasa huu ni mwanaume, mwanaume wa pili huyo. Nani mwingine? Huyu ni Tyrus mwanaume anasema basi mwanamke naye afanye kazi, sio mwanamke anayefanya kazi sio mwanamke kamili. Kwa hivyo tukae nyumbani,
Mwanamke anayefanya kazi.
Mkae tu.
Basi tunasomeshwa nini?
Mkae tu.
Rudi nyumbani wanawake nyote.
Unaona hao the likes of akina Irene, au ni wanawake ambao wako na hii uzungu ya saa hizi. Na hao wanawake ndoa zao haziendi mbali. Mtu 5 years, 6 years inaisha.
Mimi bado namsubiri Bwana Njuguna aje hapa studioni, lakini kabla ya hii, hebu tumuone Rebecca anasema nini. I will not tolerate a man who is around the kitchen all the time.
Ona Rebecca.
It's annoying. Sasa wewe na Rebecca ni kama mmetoka kwa tumbo moja.
Ndio.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tujue tunaelekea wapi na hii mada, kwa sababu we kidogo mimi ni kama nimejua na mimi si mwanamke tena.
Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment.
Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus.
I trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance. Sunlight, more than you expect.
Hallelujah! The Lord is worthy of all praise.
God rewards faithfulness. And he's saying to Abraham, you have been faithful. You have walked the journey, you've sailed the course, and I will show myself faithful on your behalf. When we pray, we say, God, we are trusting you for breakthrough.
We are waiting on you for breakthrough. But do you know what? Sometimes it is God who is waiting on you.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Who exactly is this Brian Mwenda? Is he a secret agent? Why is he getting support for criminal activities?
Chama cha mawakili chakerwa na COTU kwa kumtetea Brian Mwenda anayedaiwa kuwa wakili feki, huku mkurugenzi wa mashtaka akiamuru achunguzwe.
We do expect another increase, but yesterday we had a cabinet meeting and were able to, on tracking what has been happening, we decided as a government to basically come in and cushion Kenyans to a good extent.
Serikali yatangaza nyongeza ya shilingi 5 kwa bei ya mafuta ya petroli na kuzidisha shinikizo katika mfuko wa mwananchi.
Politics aside, this is a crime against humanity.
Bomoa bomoa kwenye ardhi ya kampuni ya Portland Athi River yaibua taharuki kati ya serikali ya kitaifa na viongozi wa Ukambani.
Shule tatu zimeangushwa. El Nino ndio hiyo. Mtihani ndio hiyo inakuja. Why is it that you're doing that to us?
Mtumishi wa Mungu Apostle Dr. James Ng'ang'a kwa ushirikiano na Bishop James Maina wanakualika katika mkutano mkubwa zaidi wa Injili Mombasa, Tononoka Grounds, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 15 Oktoba.
Toa kitambaa.
Wewe ni Mungu peke yako, unatawala peke yako.
If my people who are called by my name will humble themselves and seek my face, I, the Lord, will heal and bless their land.
This week on Crossover, we, alongside the youth, take time to pray for the nation.
Join us this Sunday and be a partaker of this great cause.
Starting from 11:30 to 1 p.m. only on NTV.
My home, my Kenya, my land.
And this is Crossover. Na huu ndo mvuko wa kweli.
My home, my Kenya, my land. My residence, my president. My
Win a 3-bedroom house in Nanyuki sitting on a quarter acre or a 30K weekly shopping voucher or a monthly plot for every 100K you spend buying or paying for your plot, you earn one entry to the draw. The more you invest, the more entries you get. Pamba Nyumba na AMG.
All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2023. Visit www.ufaa.go.ke and get started.
Niliwaambia, be a submissive wife. Be a submissive wife. Bwana akiingia pale kwa nyumba, enda toa yeye jacket, mtoe socks, mtoe viatu. Enda na yeye bedroom, mfungue shati, mtoe nguo zote, alafu mwache aende bafu. Ona sasa mi nimeletewa chocolate. Mi nimeletewa ice cream. The last time wewe uliletewa anything ni lini? Kazi yako tu ni kutaka kushindana na bwanako kwa ndoa. Shauri yenu nyinyi wenye mnajiita independent ladies, mtateseka. Kuna mtu atawaletea chocolate.
Martha, watu wananunuliwa mpaka magari kwa sababu ya kutopika na kutofanya lolote.
Unajua, niliambia watu, niliambia wanaume, wakati unanunulia bibi yako zawadi, angalia unamnunulia nini.
Naam.
Huwezi anza kununulia bibi yako gari, unamnunulia shamba, unamnunulia nini?
Kwa nini?
What do you expect huyo mwanamke? Una expect akae na wewe bado?
Kwa
Ushamuonyesha anaweza jiweza na hizo vitu umembaia.
kumaanisha ukinunua ice cream na chocolate ndio unaweza tulia na mwanaume.
Sasa
Wacha wanaume, unajua mimi nasaidia wanaume. Wanaume na muende pale Kairetu Kega TikTok, waangalie mawaidha. Naambia wanaume, jua zawadi yenye unanunulia bibi yako. Kwa sababu bibi yako mpeleke hata ma vacations, mpeleke wherever you want, mbaie manguo, viatu, lakini historia ya wanaume kubaia mabibi zao land, magari.
Kama saa hii tunamwona Bahati anamzawadisha Diana B kwa sababu ya 7 years of marriage.
Yeah.
Juzi amemnunulia mpaka plot ya kutengeneza nyumba. Hiyo ni makosa.
Hiyo ni makosa.
Kwa nini? Na ndoa inasema jamani, ndoa ni pale ambapo mume na mume watasaidiana hata kusonga mbele. Mbona Martha wewe unataka kusalia chini? Kwa nini?
Inasema wapi?
Eh? No, your partner has to make you better.
Inasema wapi?
Na kukufanya better si ice cream, Martha.
Nunua mwanaume, nunua hizo gari. Zikuwe tu hapo, lakini ni zako. Ukinunua shamba, wacha kusema ati hii ni ya bibi yako. Nunua katika jina yako.
Wewe mali yako iko katika jina la nani?
La bwana, unless kama ni mimi nanunua hizo vitu, lakini kama ni bwana anazinunua, hafai kununua. Mi na appreciate sana bwanangu kwa sababu anajua mambo ambayo anafaa kufanya kama mwanaume.
Aya, tuko na nani mwelekezi kwenye simu jamani?
Sasa ngoja
Mudavadi ampiga simu.
Mudavadi, Mudavadi. No, Mudavadi.
Halo.
Ah, halo Mudavadi. Ah, huu si ule Mudavadi ambao tunajua. Mudavadi, mambo vipi?
Mzuri sana Kichuna.
Ehe, niambie unasemaje?
Sasa mwanadada mwenzangu anaitwa nani?
Ehe. Anaitwa Martha.
Ambia Martha aache kudanganya watu.
Ehe.
Sababu bwana yake ako tu na pesa ya kununua ice cream. Hana pesa ya kununua gari. That's why analetewa ice cream.
Umejuaje?
Ehe.
Sababu hauwezi ukasema mimi nikinunulia sasa Njeri, bibi yangu anaitwa Njeri, nikinunulia Njeri sasa kitu kama gari ama shamba, ati nitakuwa nimempatia power ya yeye kunidharau na kufanya vitu vingine mbaya.
Naam.
Sasa nikakuwa na pesa naweza nikamnunulia kitu yote nataka, sababu yeye ndio mama ya watoto wangu.
Naam. Na we Mudavadi unataka huyu Njeri akubebe vipi? Yani Njeri wewe wakupikia ama wewe ndo unampikia?
Ala, kuna masaa pia mimi napika. Kwangu kuna timetable.
Naam.
Kuna masaa mimi napika, kuna masaa yeye anapika.
Kwa hivyo huyu Martha anatudanganya.
Ah, hiyo ni uongo. Ndoa ya saa hii kama hamsaidiani, ni uongo, ni uongo.
Kwa hivyo wewe hauna shida kabisa na kufanya kazi ambazo zimeonekana kuwa ni kazi za mwanamke.
Sababu si hata mimi ninafua. Kuna masaa pia mimi nafua.
Unafua nguo?
Yes. Na niko na watoto wanne.
Aha. Aha. Hebu zungumza na huyu Martha umwambie, ehe, Martha unasemaje kuhusiana na
Mudavadi, wewe ni mwanaume ambaye amekaliwa.
Yes. Hiyo ni uongo.
Umesema umekuwa kwa ndoa kwa miaka ngapi?
In fact mimi Njeri tulisoma naye kuanzia primary.
Ehe.
Na nimekaa naye miaka 15.
Wow.
Hiyo ndoa
Yes.
Hey.
bado haiendi. Okay, wacha nisiseme haiendi mbali, lakini unafaa kujiangalia sana.
Hapana Martha, yeye Mudavadi yako sawa.
Mambo za kufua, mambo za kufua, mambo za kupika wachana nazo, kwa sababu nina uhakika Njeri hakupei heshima ambayo anafaa kukupea.
Hapana.
Hampei heshima.
Anachosema Martha ni ukweli?
Uongo.
Ni uongo kabisa. Haya, mpatie, ona Mudavadi, asante sana kwa kutupigia simu.
Kichuna, Kichuna, Kichuna.
Mpatie Njeri busu la hewani, mpatie busu la hewani asikie mwa kutoka kwa Mudavadi.
Mwa.
Ah, basi huyu anapendwa huyu.
Mwanaume kukaliwa, kukaliwa, kukaliwa.
Huyu anapendwa huyu.
Amesema
Hiyo ni kukaliwa.
Mwelekezi, tuko na mwingine? Kabla aya, tuendelee na mdahalo. Ananiambia huko kumewaka moto.
unajua, ngoja nikwambie.
Kadzo, Martha inasemekana anadanganya.
Martha ni yeye. Nimewaambia nani watazamaji na muangalie vizuri sana. Saa hii Martha yeye amesema na ndoa ya miaka 4.
Ya Mudavadi 15.
Mudavadi amesema na ndoa ya miaka 15.
Lakini Martha show na ya Mudavadi itayumba.
Sijasema mimi sitabiri ndoa za mtu. Mwenyewe anajitabiria mwenyewe na Mungu wake. Jambo ambalo liko saa hii, watu wamesoma mwaka.
Naam.
Mpaka wanaume wanazalisha wanawake. Wanaume ni walimu, wanaume ni madaktari. Vivyo hivyo kwa wanawake bado. Hatuwezi rusha vipawa vyetu ama vipaji vyetu kwa sababu ya ndoa. Ndoa ziko, ndoa na ziheshimiwe. Na kuheshimu kwa ndoa ni kuenda sawasawa na kanuni na sheria zake.
Naam.
Ikiwa mme wangu amenipa ruksa mimi ya kufanya kazi, na mimi nimtunze na nimheshimu.
Hafai kukupea ruhusa.
Na yeye ndo anipende.
Kunipenda kwake ajue heshima yangu na yake zimeendana.
Naam.
Kwa sababu hata nikiwa mke nyumbani kama sina adabu, sina adabu. Na ni lazima mimi nijijue mimi ni nani. Lakini haya mambo ya ndoa za utumwa, mwaka mimi sikubaliani.
Na hapo kwa ndoa ya utumwa kuna mtu anauliza, Martha, ina maana kwamba wewe zile nguo za ndani za mume wako pia unaziosha?
Nitaziosha. Mbona nisioshe?
Kwa misimu yote tu.
Mbona nisioshe? Nguo nitaosha.
Na yeye anaosha zako.
Mbona aoshe? Hiyo sio majukumu yake.
Lakini Martha, tukisema kwamba ndoa inafanya watu wawili wawe kitu kimoja, kitu kimoja hapa katika ndoa yako kiko wapi?
Ni kitu kimoja hapa ni kila mtu kujua mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke, na kuishi pamoja na kupata watoto. Hiyo ndio kukua kitu kimoja.
Haya, Martha, hebu nikuulize swali. Tuseme mume wako kama hii leo hangekuwapo na labda amefanya kazi, alafu ukuje ugundue kwamba hata mali yake yote haikuwekwa kwa jina lako. Wewe kama mwanamke ambaye ulichagua kukaa nyumbani na kutojiendeleza, utaanzia wapi?
Mwanaume aeke tu mali kwa jina yake. Mimi mwenyewe si nina certificate inaonyeshana mimi ni bibi yake. Sasa kama hayuko, God forbid, mimi nitaanza shughuli za kufuata, lakini sio ati yako hai na anaeka mali kwa jina yangu. Aeke kwa jina yake, alafu nitazifuata tu baadaye.
Lakini unajua ni wanawake wangapi wanalia Martha mpaka saa hii wanalia kabisa.
Kitu ambacho niliambia watu, usikubali ati sasa wewe mambo zako, wewe ni mwanaume, uko na mashamba, uko na maploti, unaambia bibi yako. Hapana, ambia mtu mwingine hata.
Ai, Martha.
We Martha, hapana.
Sasa wewe umeolewa na huyu mwanaume, muaminiane, mbona asikwambie?
Ngoja nikwambie nini, mbona kwa nini tunaambiwa wawili watakuwa kitu kimoja?
Ehe. Kitu kimoja, na hilo swali ndo nimeuliza.
Maana ya hilo neno ni nini?
Nani alisema wawili watakuwa kitu kimoja?
Mbona yes, Biblia inasema.
Lakini mbona mwanaume apeleke siri za nyumbani kwa mtu mwingine? Mbona aende kwa Bikato amwambie niko na shamba na si wewe?
Kwa hivyo mimi nikiolewa, ngoja nikwambie, tulipoolewa, tulipooana na mme wangu, si ndio?
Naam.
Tulianza zero. Lakini Mungu akaja akatubariki. Kwa hivyo ilikuwa ina maana Mungu asingetubariki, manake akinibariki vile sasa niko na mashamba ningemkimbia mme wangu. Sisi tunaambiwa Bwana tutakuwa kitu kimoja.
Naam.
Na Mungu atabariki ndoa yetu, nyota itang'ara, tutabarikiwa. Lakini hati kama mimi sikuenda kwa sababu, sikiza nani?
Umesema jambo la muhimu sana.
Sikiza Martha. Mimi sijaenda kwa mme wangu kwa sababu ya rasilimali.
Tukimalizia.
Mimi nimeingia kwa ndoa na hizi rasilimali zikaja baadaye.
Haya, kidogo tu. Irene anasema jamani, gumzo la Sato hilo lazima tumsaidie Bi Martha kwa sababu kiukweli ni kama Bi Martha hayuko sawa. Martha, uko sawa kabisa?
Niko sawa kabisa.
Unajihisi kwamba hutaki kusaidiwa?
Kabisa kabisa. Hapana, usaidizi wa nini?
Kwa sababu hapo unasema jamani, mwanaume wako vitu vyake afiche kando, asikwambie. Martha, huoni kama unapotosha watu katika masuala ya ndoa?
Hapana, hapana, hapana. Unajua Bi
Bikazo.
Kadzo amesema kitu jambo la muhimu sana.
No.
Hata sijui mbona anakasirika, anafaa kuwa amefurahi juu kwa sababu amenisupport sana hapa.
Mimi nimekasirika. Na
Akasema akiolewa na bwana yake alipata walitafuta mali ambayo wako nayo pamoja.
Naam.
yes. Ha?
Sasa hivyo ndivyo inafaa kuwa.
Lakini wewe umesema kama
Lakini wanasema asininunulie, akinunulia naondoka.
Ngoja, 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 ngoja.
aya, tumsikize Martha tukimalizia.
Hapana, ngoja. Mali alitafuta ukiwa hapo. Kwa hivyo hiyo ndio imerudi kwa ile vile nilikuwa nimewaambia, nikawaambia kama unatafuta mwanaume tafuta ambaye hana hela, alafu mtafute pamoja.
Na akigeukia, wangapi wamegeukiwa Martha?
Hawezi kugeukia. Unaona huyu hajamgeukia kwa sababu walitafuta pamoja.
Huyu ni Bikazo, lakini kuna wengi ambao wamegeukiwa.
Unaona hao ambao wamegeukiwa, bwana akimuoa alidhani atakuwa anamfanyia hizi vitu zote ambazo mwanamke anafaa kufanya, lakini naye wakati alipoingia kwa hiyo ndoa hakufanya yale mambo. Sasa
Amesema ukiolewa hata mume asinunue shamba, mume asinunue gari, manake ataondoka.
Ama akinunua asikwambie, amwambie jirani.
asikwambie, kwa sababu akikwambia utampenda.
Kubarikiwa, kubarikiwa.
Na ndio maana unaona ndoa za siku hizi zinaanguka sana, kwa sababu wengi wa hawa wasichana wadogo, hawa vijana wadogo, msichana anataka huyu kijana kwa sababu ako na gari, ako na shamba, ako na manyumba, lakini yule ambaye amekupenda bila wewe kujua, bila yeye kujua mali ambayo ako nayo, atakaa na wewe hata akijua.
Martha, hii leo kidogo tukimalizia kabisa.
Kwani ye babake angenunua shamba na mamako akaondoka?
Martha, hii leo Bwana Njuguna usikie kule nje kwamba ako na kichuna, utasikia vipi?
Hata ako naye tayari,
Hutaona ni kama wewe ndio umefanya amekaribisha hiyo?
Hawezi.
ako naye.
Hawezi. Hilo nalo nawaambia na wahakikishia kwamba hawezi.
Haya, sawa. Tunazungumza na Bwana Njuguna hivi sasa. Njuguna, karibu sana studioni. Huyu ni mume wake Martha. Anavyosema Martha, kila kitu ni ukweli.
Kila kitu anachosema ni cha ukweli. Hello, mnanipata?
Nakupata kabisa, hata Martha nakusikia.
Ndio nasema kila kitu anachosema ni cha ukweli. Ni mke ambaye anaheshimu mume. Na mambo anayosema hapo ni ya ukweli kabisa, hawapangi.
Kwa hivyo wewe Bwana Njuguna, shamba zako, mali yako yote Martha hajui.
Mbona unacheka?
Mbona unacheka?
Kwa sababu anashangaa ni swali gani hilo mnawauliza.
Ah, wewe nyamaza,
Hilo ni jambo la kawaida.
Una wewe nyamaza.
Haya. Bwana Njuguna, tukimalizia kabisa, uko na lipi la kumwambia mke wako Bi Martha?
Mke wangu cha kwanza ni kumwambia shukrani sana kwa sababu ya kutupenda sisi na mtoto wetu na kutufunza ambavyo anawaambia.
Na kumfanya hozo.
Na leo utamletea ice cream. Haya.
Nitamletea ice cream.
Mletee ice cream apunguze hapo zero.
Hata ungemletea studioni. Asante sana.
Nikikuja hapo namletea ice cream mimi, nakuja hapo.
Haya, tunakungoja mletee.
Sawa, asante sana.
Asante. Martha, tukimalizia kabisa jamani, muda umeenda sana. Na hii TikTok yako naona tutaifunga. Lakini tukimalizia unasemaje?
Hapana.
Njuguna amekuongelesha mpaka umejisahau.
Nashukuru. Mapenzi jameni.
Mapenzi gani?
Mapenzi.
Haya.
Naambia watu wakuje pale Kairetu Kega TikTok msikie mawaidha. Unajua hapa mnasikia hamuelewi vizuri. Sasa mkikuja pale niwaelezea vizuri. Na msisahau pia kukuja kwa Little Joy's Baby Shop. Tununue nguo hapo za watoto.
Kumbe hata uko na biashara na wenzako unasema wana
Online.
Haya mtazamaji, jamani, kufikia hapo hatuna la ziada.
Waje.
Tunakamilisha Gumzo la Sato. Nyanya, naona unaniangalia na jicho la kando, lakini hatuna muda kabisa kabisa kabisa. Wacha sasa tukaende tukalainishe ndoa zetu.